Kwa jina naitwa Amina Gavile, tuna kiwanja hapa Mkwawa. Tulinyang'anywa na Martin Mwaipaja baada ya kufariki marehemu baba yetu. Mama yetu ameendelea kulimalima, akawa yeye mama alipoenda kwa mwaka wa pili kwenda kuendelea alime kile kiwanja, akamchukulia panga. Mama akawa ameondoka ameenda kijijini mpaka amekufa. Kuja kukaa kuja kumdai, anasema yeye alipewa na manispaa na ameshakatia hati manispaa. Sasa tulikuwa tunasema mkuu wa mkoa
Nyinyi hicho kiwanja ni kiwanja chenu au ni shamba?
kilikuwa ni anavyonunua baba kilikuwa ni shamba, lakini baada ya kuwa watu wanajenga msikitini pale, ndio Mwaipaja akakichukua akaenda kukata ni 2002.
Mwaka gani? 2002.
Akakikatia hati, anadai alikatia hati tunavyoenda kumdai mama mpaka ameenda kufa.
Nani ni msimamizi wa mirathi sasa hivi?
Marehemu kaka yetu ameshafariki,
Hamjateua msimamizi mwingine?
yupo kakaangu, yupo hapa hapa, atakuja naye kwenye hapa hapa kwenye speaker.
Yuko wapi? Mwite sasa.
Mlanyoka
Wewe ndio umesemekana ni msimamizi wa mirathi.
Mheshimiwa, nashukuru sana Mheshimiwa Ali hapa. Tuna matatizo kweli. Huyo ni mdhulumaji kweli, ametudhulumu. Sasa sisi tukasema leo afadhali ulivyokuja kutusaidia. Kwa sababu sasa imebidi, kwa mfano kama kaka yangu amefariki, mama amefariki, huyo mzee Mwaipaja, Martin Mwaipaja ni mdhulumaji kweli, amedhulumu haki ya Mungu. Mungu atusaidie, yani kama utatusaidia baba wewe. Yaani haki ya Mungu mimi nasema, mimi na kesi nyingine hapa ninazo hapa kama 10 hivi zingine hapa. Lakini kwa sababu niliona nimtangulize dada kusudi nini? Aje aongee vingine. Huyo Mwaipaja jamani, Martin Mwaipaja is no way out. Kwa mfano kama ni ujambazi huyo mzee anaitwa mzee mtapeli. Naomba niongee kwamba nini? Kweli kabisa sisi tunadhulumika, tuna watoto, baba alituacha sisi watoto 18. Anatudhulumu yani kwa kutumia utapeli wake. Kuna sasa kwa sababu na document zingine hapo nakuja kujieleza vitu vingine. Naomba tu kwa mfano kama umsaidie mama huyu, kwa sababu sisi bado na mimi bado na document zingine. Na nakuja kueleza. Asante sana, nipo.
Haya, sasa amesema ana hati, amewahi kuwaonyesha hiyo hati?
hajawahi kutuonesha, anaishi hapo hapo alipojenga yeye pale sehemu alipewa, alijenga, ndio akawa amechukuliza na kile kiwanja cha marehemu.
Yeye anaishi wapi? Yuko hapa kwenye mkutano?
Hapa hayupo.
Mwenyekiti wa mtaa huo yuko wapi? Huyo bwana unamfahamu, Bwana Martin Mwaipaja?
Namfahamu sana, namfahamu sana.
Hizo sifa anazopewa ni zake.
Inaonekana ni zake,
Anastahili.
anastahili.
Anaishi hapa karibu.
Kule juu jirani na geti la Mkwawa.
Mpigie simu mwambie namuita hapa. Chukua simu mpigie, mwambie mkuu wa mkoa anakuita hapa haraka uje. Mwenyekiti, njoo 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 huku bwana. Mpigie muite. Simu yako ina salio? Haina salio, imekata pumzi. Katibu, inabidi simu yako katibu iwe na salio la kutosha. Mpigieni muite huyo. Mwambie kuna dharura aje haraka. Ehe, ndio mzee.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina naitwa Israeli John Mloka. Kero yangu ni juu ya TANESCO. Mwaka 2013 walipitisha nguzo kwenye eneo langu ambalo tayari nilikuwa nimeshaanza kuendeleza kwa wakati huo, nilikuwa nimejenga kiti. Tarehe 28 mwezi wa 11 niliandika barua 2013 kulalamika, wakaja wataalamu wakaahidi ya kwamba watakuja kuondoa ile nguzo, lakini hawakufanya hivyo.
Wameondoa nguzo kwenye kiwanja chako.
Kwenye kiwanja changu wameweka ni hiki hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nguzo yenyewe ni hii hapa na waya wenyewe ndio huu hapo.
Hiyo ndio nyumba yako.
Hii hapa ndio nyumba yangu. Nyuma hiyo nyumba kuna jengo. Hii nyumba iko kwenye road reserve, iko kwenye hifadhi ya barabara. Kwa hiyo nikaona kwamba niendelee kujenga nyuma kwa sababu kuna uwanja mwingine, ndipo wakapitisha kati kati ya hilo jengo ambalo naendelea kulijenga.
Hawaja kushirikisha.
Hawakunishirikisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
TANESCO, TANESCO wako wapi? Hebu wapigeni simu hawa watu. Unajua mwisho wa siku nitatoa agizo zito hapa manispaa, wasitaki kunichezea. Wapigie watu wa TANESCO waje hapa. Na mtu wa maji. Sasa umemwambia mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliandika barua nyingi sana ziko hapa. Nilivyoendelea kufuatilia wakasema ya kwamba wamekuja kufanya uthamini, natakiwa nilipe gharama za kuhamisha, nilipe mimi gharama za kuhamisha nguzo shilingi 800,000 kwa sababu kiwanja changu hakijapimwa.
yani wewe ulipe gharama. Katibu, hebu katibu apigie watu wa TANESCO. Naomba uvute subira, wanakuja.
Nashukuru Mheshimiwa.
Tutamaliza leo hapa hapa.
Samahani mheshimiwa.
Ndio.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Beatus Amon Temelagosi. Yaani kwa kweli tuna masikitiko sana. Kwa mfano kama naomba kwa sababu na masikitiko mengi ambayo yanatuhusu sisi wakazi wa hapa. Kwa sababu naomba nitumie documents ambazo naandika, yani kwa mfano kusudi nini? Uelewe kwa mfano kama sisi masikitiko tulio nayo. Kwa sababu kama na masikitiko karibu 10, sasa naona nikitumia maandishi yatakuwa ni vizuri zaidi. Wewe unajua kwa mfano kama kwa nini barabara za shule ya msingi Itamba imejengwa watu wamepewa viwanja. Kwa mfano shule ya msingi Itamba unapotoka hapa iko baba yetu wewe baba hali yapi? Wazazi tunaomba tusaidie. Bili shule ya msingi Itamba imefika milioni 7. Jamani, hivi ina maana kweli watu wa manispaa, yani watu wa manispaa, nani watu wanaohusika na maji wameshindwa kukata bili ya shilingi 20,000. Mbona nyumbani kwangu mimi hata nikidaiwa shilingi 10,000 mbona wanakuja kukata? Sasa mpaka ikafika milioni 7. Sisi hivi si wazazi hivi tumeambiwa tena tulipe hela za majengo shilingi 17,000 sijui na nini. Jamani, baba hali happy. Baba hali happy, baba hali happy. Baba hali happy. Sio hali happy, hali serious size wewe. Wewe ni hali serious. Tunaomba uwe hali serious. Kwa sababu it's no way out. Kwa mfano kama nini? Shilingi milioni 7 shule ya msingi Itamba. Naomba ufuatilie waliokula hizo. Kwa mfano kama alikula mtu hela, be care. Wewe ni ali serious, sio happy tena. CCM samahani.
Haya. Tafuatilia ya. Afisa elimu yuko wapi? Ana afisa elimu. Afisa kwanza, mtu wa mipango miji wanasema barabara hiyo. Barabara watu wamegawana viwanja, nataka ili ulifuatilie. Na bili ya maji mkurugenzi ili fuatilia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Hiyo inayozungumzwa na michango mara hivi.
eneo nalolizungumzia ni ile la Block C Itamba. Naomba nilifanyie kazi pamoja na Jumatatu wakati naleta zile ripoti za Block C Itamba.
Ni pale pale Block C Itamba eh.
Ndiyo mkuu.
Haya ndugu yangu, acha hili lazima nilifanyie serious kabisa.